Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Emmanuel Nhaguka Masasi Kalobelo.
Mimi Emmanuel Nhaguka Masasi Kalobelo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Nhaguka Masasi Kalobelo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika nafasi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Nhaguka Masasi Kalobelo naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hatibu Malimi Kazungu.
Mimi Hatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hatibu Malimi Kazungu naapa kwamba katika kutekeleza kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Possi.
Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mary Ngelela Maganga.
Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anthony Damian Sanga.
Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anton Damian Sanga Naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Alfayo Japan Kidata naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Emmanuel Nhaguka Masasi Kalobelo.
Mimi Emmanuel Naguka Masasi Kalobelo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Naguka Masasi Kalobelo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika nafasi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Emmanuel Naguka Masasi Kalobelo naapa kwamba katika kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Atibu Malimi Kazungu.
Mimi Hatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, Nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Hatibu Malimi Kazungu naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya katibu tawala wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Katibu Malimi Kazungu naapa kwamba katika kutekeleza kazi yangu ya katibu tawala wa mkoa, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo mtazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ali Saleh Possi.
Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Ali Saleh Possi naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mary Ngelela Maganga.
Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mary Ngelela Maganga naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Anthony Damian Sanga.
Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Anton Damian Sanga naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wangu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Gabriel Pascal Malata.
Mimi Gabriel Pasco Malata naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gabriel Pasco Malata naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu wakili mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Gabriel Pasco Malata naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu wakili mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Stephen Patrick Mbundi.
Mimi Stephen Patrick Mbundi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stephen Patrick Mbundi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake Kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Stephen Patrick Mbundi naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Musa Julius Lulandala.
Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Musa Julius Lulandala naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kiapo kwa viongozi hao, kitakachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako, naomba kumkaribisha Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela, ili aongoze viongozi uliowaapisha katika kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Naomba viongozi tulio hapa tusimame kwa ajili ya kiapo cha uadilifu.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibada ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo inatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia iliyokuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji, kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Emmanuel Masasi Kalobelo ninaahidi nitakuwa mzalendo wa nchi yangu na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano wa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watumishi katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu.
Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi. Sitatoa siri ambazo kuzijua watumishi wangu isipokuwa kwa sheria na kielelezo vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa kuzingatia sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, undugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya nchi. Nitazingatia na kulinda heshima ya uongozi wa umma. Nitakuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu katika uongozi. Ninakubaliana na kutambua masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja sharti haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi na sheria ya nchi na hatua za kisheria zinazochukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Asante, naombeni sasa mketi na mtie saini viapo vyenu. Maafisa kutoka Sekretarieti ya Maadili kwa ajili ya hatua zinazofuata. Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, Waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo hapa, Mheshimiwa Rais, pamoja na kazi uliyofanya, kwa ruhusa yako naomba utambue pia uwepo wa viongozi wengine wafuatao waliopo hapa ambao ni viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunao pia waheshimiwa mabalozi na mmoja wengine wawili unaowapisha hivi punde. Mheshimiwa Rais, tunaye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, tunaye msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi, tunaye mkurugenzi wa mashtaka Mheshimiwa Biswalo Mganga, tunao waheshimiwa viongozi wa dini, tunao viongozi wa siasa na wageni mbalimbali waalikwa. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo mfupi, kabla tujasikia hotuba yako, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma kwa ajili ya kutoa salamu, na baadaye ukiridhia nitamkaribisha Makamu wa Rais kabla ya kuja kwako. Karibu sana Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Jaji Nsekela, waheshimiwa viongozi mlioapishwa leo, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza ningependa kabisa kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha kuhudhuria.